Kristu
Tumaini letu.
Tumaini letu.
Kristo.
Wapendwa, kama awali nilivyotangulia kusema, leo ni Dominika ya 18 ya mwaka C wa Kanisa, tukiwa na nia moja ya kumshukuru Mungu. Masomo yetu ya leo yanaeleza kitu kimoja ambacho ni rahisi kuelewa, lakini ni vigumu sana kukiishi: kuto kujilimbikizia mwenyewe. Wapendwa, mwanadamu anajishughulisha sana na mambo ya afya, anajishughulisha na mambo ya uchumi, anajishughulisha na mambo ya elimu, anajishughulisha na watoto, anajishughulisha na shughuli mbalimbali. Ukimuuliza atakwambia ni kwa sababu ya mambo ya baadaye. Wapendwa, mtu anayeonekana wa maana sana ni yule aliyejiwekea akiba, aliyejiwekea akiba. Mahangaiko yetu yote ni kuhangaika kwa ajili ya baadaye, sio sasa, ni kwa ajili ya baadaye. Na hata ili tufahamu kwamba wewe kweli Mungu amekujalia una vitu, ni tunaangalia una akiba kiasi gani, wewe ndio tutakuita tajiri, si ndio? Tena hiyo ndio falsafa ya dunia juu ya uchumi. Kwa hiyo ukiwa nacho mkononi ndio hicho hicho unachokitumia, alafu ukatuambia wewe ni tajiri, tutakucheka kidogo, kwa sababu haujui maana ya utajiri. Ni kuwa na akiba ya baadaye ya kutosha. Kwa hiyo mimi na wewe, mahangaiko yetu ya hapa duniani ni kwa sababu ya kujiwekea akiba ya baadaye. Kwenye afya tunapambana kweli. Sasa kuna bima, sio bima ya afya, ili ukija kuugua upate nafasi, upate fursa ya kuweza kutibiwa wakati hauna chochote. Lakini pia kwenye benki zetu mbalimbali, kila mmoja ameweka. Ukimuuliza nakwambia, wewe napambana maisha, kuna maisha baada ya hapa, akimaanisha baadaye kuna vitu vingine vya baadaye vikijitokeza, awe na uwezo wa kufanya nini, wa kuweza kuendelea kuishi. Wapendwa, somo la kwanza kitabu cha Mhubiri kinapindua kila kitu, kinapindua fikra zetu tunapofikiri. Mhubiri yeye anatumia neno moja tu, ubatili, ubatili, ubatili tu. Huyu mhubiri kwa nini alisema hivyo? Ni baada ya kujaribu yeye, baada ya kujaribu kila kitu akaona hakina faida. Wapendwa, hivi furaha ya kweli utaipata wapi? Furaha ya kweli utaipata wapi? Haiko kwenye vitu ambavyo vinapita, kwa sababu baadaye vitaisha. Utaanza kuhangaika, moyo utaanza kuumia. Mhubiri huyu inaonekana yeye alishajaribu kila kitu. Alikunywa akaona kunywa hakumletei furaha. Inaonekana alikula akala akashiba, lakini akaona bado kula kwenyewe ukishiba sana tena ni kero, akaona bado furaha yake haipatikani kwenye kula. Mhubiri huyu, waandishi wanasema huyu mhubiri yawezekana alioa au vyovyote vile, alijaribu starehe zote akaona hakuna kitu. Mwishowe akamaliza kwa kusema hivi, kila kitu hapa ulimwenguni ni ubatili mtupu. Maana ni sawasawa na kujilisha upepo. Ukila ukiwa unajilisha upepo utashiba? Haushibi. Wapendwa, mhubiri huyu yawezekana alienda sambamba na maneno ya Mtakatifu Agustino, yeye aliyesema nafsi yangu haiwezi kutulia mpaka iwe imetulia kwa nani? Kwa Bwana. Wapendwa, mimi kinachonisikitisha moyo ni kwamba nafsi yako na yangu haviriziki. Nafsi yako na yangu hatujawahi kuridhika. Ukipata cheo unatamani upate cheo cha juu zaidi, lakini jana Inatosha. Naye yule wa mkate akasema hivyo, na yule wa mafuta naye anayeuza mafuta akasema inatosha, leo nafunga niende nikapumzike nilale. Naye yule wa unga akasema leo sisagi, ngoja tupumzike tufanye hivi. Naye yule muuzaji wa mkaa naye akasema leo nafunga, sitaki kuuza. Ehe, fikiri hapo mvurugano utakapokuwapo. Wewe ukiamka unasema kwenda kwenye kununua mkaa, amefunga. Wa unga amefunga, dukani amefunga, yule wa gari aliyesema anataka kutoka hapa aende jiji jingine, mafuta cheni imefunga. Nini kinachotokea? Tumewekewa hiyo tamaa ya kutokuridhika ili tuitafute ule ukamilifu wenyewe ambao ni kwa Mungu tu, sio kwa hapa duniani. Wapendwa, inakufaa nini ukiwa na vitu alafu bado furaha yako huipati? Sina mashaka miongoni mwetu na hata mimi mwenyewe, unaweza ukawa una vitu lakini bado amani moyoni haipo. Na wewe unajua jinsi ulivyovipata na unajua namna yako ya kuishi, huna amani. Leo Kristo anasema, mpumbavu wewe ambaye umejikusanyia vitu vyote, umejikusanyia, umejikusanya, unapambana huku na huku mpaka unasahau nafasi ya Mungu ili kwamba eti baadaye ustarehe. Haipo. Wapendwa, tunachokumbushwa leo ni nini? Ni kumtanguliza kwanza Mungu kwanza, alafu vitu vingine vifuate baadaye. Na anasema leo mwenyewe Kristo anasema uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu alivyonavyo, wala uzima wa mtu hauko kwa sababu ya wingi wa akili alizonazo. Uzima wa mtu hauko kwa sababu ya watoto wengi ulio nao. Uzima wa mtu hauko kwa sababu wewe ni mtaalamu wa kuoga kila siku. Uzima wa mtu hauko kwa sababu wewe ni mtu ambaye unafuata utaratibu wa afya. Uzima wako hauko hapo. Uzima wetu uko kwa Mungu peke yake. Wapendwa, vitu ulivyo navyo vinakusaidia wewe kuendelea kupata uzima wa milele, au kwa sababu hivyo ndio vinakufanya tena ukae mbali kabisa na uzima wa milele? Wapendwa, kinachonisikitisha mimi ni kwamba hata wale waliovikusanya vingi wameshatangulia. Hata wale waliojishughulisha kukusanya vitu walishatangulia. Hata wale waliopata vyeo vikubwa wameshatangulia. Hata wale walioonekana wa maana wameshatangulia. Wapi? Kariakoo eti? Wametangulia Kariakoo sokoni? Wapi? Machinga Complex. Mbinguni. Katekisimu yetu ndogo kabisa inaeleza, na hiki kila mmoja anakijua na kinarudiwa kila siku. Mungu ametuumba ili tufanye nini? Ametuumba, kusudi la Mungu kutuumba ni tumjue kwanza yeye, tumpende, tumtumikie, alafu tufike kwake. Ni maneno machache ambayo najua kabisa miongoni mwenu yamezoeleka, na mtu akisema hivyo anasema sasa huyu anataka tuanze komunio ya kwanza, huyu anataka tuanze mafundisho ya kipaimara. Hilo limeshazoeleka. Nikuulize mpendwa, hivi wewe kwa nini unaishi? Unaishi kwa ajili ya nini? Tafakari. Yaani unaishi kwa sababu ya nini? Yaani unaishi kwa sababu una fedha au unaishi kwa sababu unaishi? Kipi ni kipi? Wapendwa, unaweza ukaanza kujisifia kwa sababu ya juhudi zako unazozifanya, kwa sababu ya utaalamu wako ulio nao, kwa sababu ya hekima yako ulio nayo, kwa sababu ya vitu ulivyojikusanyia. Hapana, unaishi ni kwa sababu ya Mungu tu peke yake. Unaishi ni kwa sababu Mungu ameamua uishi. Umesikia huyu tajiri leo anaambiwa, mpumbavu wewe, leo leo naitaka. Mwenye mamlaka na roho yako ni nani? Ni Mungu peke yake. Ulikuja ulimwenguni pasipo wewe kutaka, na huyo huyo ambaye alikuleta kesho atakuchukua. Kurudi kwake mbinguni kadiri ya katekisimu huwa inaonekana ni rahisi sana, rahisi sana, rahisi sana, na tunatamka sana, na hata nikisema hapa watu mmekariri sana, lakini ni ngumu. Wapendwa, unamjuaje Mungu? Mungu huyu si mapadri kila Tunamjuaje Mungu? Tunamjua Mungu kwa kusikiliza maandiko yake matakatifu, kushika amri zake, kuendelea kuyafanya yale anayeyataka na kuwaona binadamu wenzetu walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kadiri ya kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26, sote tumeumbwa kwa sura na mfano wa nani? Kwa hiyo ukiniona mimi umeona sura na mfano wa Mungu tu. Lakini je, nikikuuliza moyoni mwako mara ngapi umemchukia Mungu? Utaambia haki ya Mungu, mimi hata siku moja sikuwahi kumchukia Mungu. Mpo hapa, nilikwambia geukia jirani yako hapa, kuna watu unatoka nje unasingizia kwamba tumbo linakuuma kwa sababu uliyekaa naye hutamani kumuona. Unategemea utarudi kwake mbinguni? Wewe utakuwa na mkakati wa kwenda kuchoma mahindi motoni kule. Wapendwa, tunapaswa tuishi hiyo katekesi tuliyopewa ndogo kabisa yenye maneno manne tu. Unamjuaje Mungu? Ni kwa kupitia binadamu, kwa kupitia wale unaoishi nao. Bado tunampendaje? Ni kwa hao hao ambao tunakaa nao, tunawatumikia, tunaendelea kuwasaidia. Sasa nikikuuliza umejilimbikizia vitu vingapi ulivyo navyo? Vyote ni vyangu, vyote ni vyangu, vyote ni vyangu. Alafu ukifa unaondoka navyo? Nguo unaondoka nazo? Ilivyo vya ajabu kabisa, licha ya kwamba kuna mabegi umejaza ndani, kila siku unabadilisha na mpaka kila masaa unabadilisha nguo, lakini kitakachotokea tutakuondoa tuna moja tu, tena isiyokuwa na madoido. Mnaijua eh? White date sanda eh? Si mnaijua eh? Sijasema tu white, yani white.
Tafute ila vikusaidie kumuona Mungu. Wewe mbona inaonekana uko bize sana kwa sababu ya biashara, hata Jumapili hauji. Hivyo hiyo kwako sio baraka, ni laana. Mbona inaonekana unajali kazi kuliko muda wa sala? Hiyo kwako hiyo sio baraka, ni laana. Mbona inaonekana kwamba wewe unajali watoto kuliko hata kuja kanisani? Wapendwa, vyote vilivyopo ni zawadi tumepewa kwa Mungu. Angalia wale wanaonufaika, wenye manufaa makubwa, walio na vitu ambavyo vya kudumu. Kupewa sio shida. Wengi tumepewa, wanasema sasa ikiwa ni hivyo matajiri tutaenda mbinguni. Tena tupo ambao hatuna kabisa. Sisi unaweza ukakuta huyo maskini ndio yuko tena motoni, kwa sababu anajifikiria yeye tu, hafikirii mwingine. Wewe kama unavyo, wasaidie na wengine, vitoe kwa Mungu ili hivyo vitu viwe baraka kwako. Wapendwa, si vitu tu. Unaweza ukaishia kusema sasa mbona anasema vitu? Hapana, hata karama ulio nayo, chochote ulicho nacho umepewa kwa sababu ya Mungu. Wapendwa, nimalize kwa kusema hivi, ili ujue hivi vitu vyote ni kwa sababu ya kukusaidia wewe kwenda mbinguni. Masikio ulio nayo ni masikio yako, si ndio? Masikio ulio nayo ni masikio yako, hiyo sina shaka. Lakini hata mimi hapa nayeongea naongea najisikia, sina shaka, najisikia kabisa, kila siku nikiongea najisikia. Lakini wakirekodi nikaisikia sauti yangu kwenye rekodi, huwa nashtuka, hivi ndio ninavyoongeaga hivi mimi? Nashtuka, siwezi kuikariri sauti yangu. Masikio ni yangu, sauti ni yangu, lakini siwezi kuikariri. Haujawahi kushtuka wewe ukisikia sauti yako, hivi kumbe ndo naongeaga hivi, besi sijui nini, unashtuka. Mbona kila siku najisikia? Ni ishara tosha ya nje kwamba masikio ulio nayo si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya kusikia sauti za wengine. Ni wambea vibaya mno. Mtu yuko barabarani kule akikohoa fulani huyo fulani, mbona umekariri za wengine, za kwa sauti yako mwenyewe huwezi kukariri? Ndivyo tulivyo, kwa sababu tulichokipewa sio kwa ajili yetu. Kama umepewa zawadi, umepewa kipaji, si kwa sababu yako mwenyewe, ni kwa sababu ya wengine, uwasaidie ili muweze kufika wote wapi? Mbinguni. Kama una mpango mwingine, basi endelea nao. Wapendwa, tumwombe Mungu atusaidie kutukumbusha hizo nyoyo zetu za uchoyo, hizo roho zetu za uchoyo zisiwe na uchoyo hata kwa Mungu. Tumekuwa wachoyo hata kwa Mungu, na baadaye mambo yetu hayaendi, tunaanza kusingizia vitu vingine. Aliyekupa ukimnyima, kesho hatokupa, atampa yule anayefanya nini? Anayemrudishia na kumshukuru. Wapendwa, tumepewa kila kitu, tumepewa kila kitu na Mungu ili vitusaidie, ila visiwe sababu ya kutufanya tusiende mbinguni. Katika ulimwengu wa leo vitu vitatu vinatusumbua: mali, cheo na nini kingine? Mali, cheo, nakijua majivuno. Unataka kila mtu ajue wewe unavyo, unataka kila mtu ajue kwamba wewe.